Kutoa huduma za mama na mtoto hasa kwenye eneo la uzazi. Kwa mwaka 2021 wauguzi wakunga waliweza kuzalisha akina mama 131,437 kati ya wazazi 141,223 ambao walijifungua katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, ambayo ni sawasawa na 93%. Wazazi 9786 walipata uzazi kwa njia ya kupasuliwa sawa na 7%. Wauguzi wameweza kutoa huduma ya upimaji wa saratani ya shingo ya mlango wa kizazi. Wameweza kupima akina mama 12,851 kwa mwaka 2021. Juhudi zinaendelea ili kufikia akina mama wengi zaidi. Tumekuwa nguzo imara katika kuzuia vifo vya wajawazito na vifo vya watoto wachanga na chini ya miaka 5, hasa kwa kuzingatia wateja hawa wanahudumiwa na wauguzi na wakunga kuanzia kliniki za akina mama wajawazito na watoto hadi kujifungua na huduma baada ya kujifungua na baada ya kuharibika kwa mimba. Tumekuwa mstari wa mbele katika kufanya kazi katika kambi za ugonjwa, magonjwa ya milipuko yanapotokea kama vile Uviko 19. Mheshimiwa mgeni rasmi, muuguzi na mkunga ni mtu pekee katika kada ya afya ambaye hushuhudia mwanzo wa maisha ya mwanadamu duniani na pia ndiye mtoa huduma wa kipekee ambaye humstiri mtu pindi safari ya maisha yake inapokoma duniani.
Ndugu wauguzi, natambua kuwa bado kuna upungufu mkubwa wa wauguzi na wakunga katika vituo vyetu vya serikali vya kutoa huduma za afya, ikiwemo maeneo mengine kwa zaidi ya 50%, hasa katika halmashauri ya Buchosa na Ukerewe, mkoa wetu wa Mwanza. Lakini naomba niwape habari njema, serikali yetu inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaendelea na jitihada za kuajiri watumishi wakiwemo wauguzi na wakunga. Ndugu wauguzi, tunafahamu pia kwamba wauguzi wana chombo kinachosimamia maslahi ya wauguzi, yaani Tanzania National Nurses Association TANA. Chombo hiki kinahitaji fedha za kujiendesha katika mambo mbalimbali. Wauguzi waliamua kwa hiari yao wenyewe kukatwa ada katika mishahara yao, na imeonekana kuna tatizo la baadhi ya maafisa utumishi kutokubaliana na hili. Hivyo natoa pongezi kwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza kwa kukubali maombi hayo, na watumishi wamekwisha anza kukatwa. Naelekeza katibu tawala mkoa ambaye anawakilishwa na mganga mkuu wa mkoa ahakikishe maafisa wa utumishi katika halmashauri zilizobaki za mkoa wa Mwanza kutekeleza maombi haya ya wauguzi kwenye maeneo husika. Ndugu wauguzi, serikali inaendelea kutambua kazi zinazofanywa na wauguzi ambazo kubwa na nyingi katika utoaji wa huduma za afya kama nilivyosema hapo juu, zaidi ya kwa kiasi cha 80%. Hivyo kwa kutambua mchango huo, bado serikali inaendelea kufanya mikakati ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi wakiwemo wauguzi na wakunga Tanzania kwa kuanzia na nyongeza pia mshahara kwa 23.3% kwa kima cha chini. Bajeti za maslahi zaidi zitaendelea kuwekwa na wizara husika kwenye maeneo mbalimbali kama extra duty, on call allowance na uniform allowance.
Katika sekta ya afya, muundo wetu wa kiutumishi zaidi ya 70% au niseme zaidi ya 80% ni wauguzi. Ni wauguzi. Kwa hiyo ukiangalia ule muundo ulivyo, wauguzi ndio uti wa mgongo wa huduma za afya, sio nchini, niseme hata duniani. Bila hawa huduma hazipo. Na ni bahati mbaya, niseme ni bahati mbaya, mimi ni daktari. Mara nyingi tukienda hospitali tunafikiri mtoa huduma ni daktari, lakini mtoa huduma mkuu ni muuguzi. Daktari akimaliza kuandika anamwachia muuguzi Mgonjwa anakaa mikononi mwa muuguzi 100% ya muda wote anapokuwa wodini. Wauguzi wanapokezana, lakini ni mara chache sana madaktari kukaa na mgonjwa muda wote. Ni mara chache sana wataalamu wa maabara kukaa na mgonjwa muda wote. Kwa hiyo hao walioko mbele yako ndio nguzo ya sekta ya afya katika mkoa wako wa Mwanza. Hakuna kituo tunakifungua bila kuwa na yaani unaweza kukosa tabibu lakini usikose muuguzi. Kama mimi ni mwongo, zungukia vituo vyote mkoa mzima, utakuta kituo yawezekana kina clinician lakini kina muuguzi kwa sababu ya umuhimu wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili hapa unapokuja kuongea na hawa, ili ni jeshi la sekta ya afya ambao wakikosekana hawa, RMO hayupo, RNO hayupo, DMO hayupo. Kwa hiyo tuwashukuru sana wauguzi. Niwaombe sana wauguzi, wataalamu wenzangu. Leo tumerudia hapa kiapo. Hiki kiapo ni kiapo cha wauguzi. Ukikisikiliza hicho kiapo ni cha muuguzi, uwe umeajiriwa uwe hujaajiriwa, si ndio? Ikitokea umekutana na mgonjwa ukiwa huko Makoroboi, tunataka tuone uuguzi wako, si ndio? Tunataka tukuone uuguzi wako kwa kuzingatia kiapo ulichokia nacho.
Wauguzi tuna kauli mbiu ambaye ni ya siku zote, ambao tukisalimia tunasema wauguzi nguvu moja, sauti moja. Lakini pia kila mwaka tunapoadhimisha siku hii ambayo kitaifa tuliadhimisha tarehe 12 na ilikuwa ni huko Moshi Kilimanjaro. Kauli mbiu ya wauguzi duniani mwaka huu inasema wauguzi ni sauti inayoongoza, wekeza katika uuguzi, heshimu haki, kulinda afya kwa wote. Mimi naomba tu niweze kusisitiza katika kauli hizi mbili. Sisi kama chama cha uuguzi Tanzania tunasisitiza, ndugu wauguzi, tuziishi hizi kauli ambazo tunatembea nazo. Jukumu la kulinda afya kwa wote ni letu sisi wauguzi. Tunajua asilimia kubwa ya huduma tunazozitoa kwa wagonjwa ambayo ni zaidi ya asilimia 80 tunazitoa sisi. Kwa hiyo afya ya mtu yeyote ambaye anafika katika vituo vya afya kwa ajili ya kupata huduma za afya ni zetu sisi. Kwa hiyo tunaomba tuishi kauli hii kwa kulinda afya kwa watu wote.